Na kwa mshikaji wetu ambaye anatusikiza sasa hivi kutoka Mbeya, amefanya jambo la msingi sana, kama ambavyo mshikaji wetu kutoka Dodoma, Mwanza, Arusha, Iringa wanaendelea kufanya hivyo da hapa Kinyamwezi kabisa.
Mhm.
Sasa nikupe exclusive. Unaisikia hii beat inayolia hii?
Exclusive. Haya.
Hivi unajua hii beat ka produce Baddest?
Mhm. Ah.
Ilikuwaje hiyo?
Ni beat ambayo nilimproduzia Malume.
Si ndio?
Okay.
Ndio.
Alafu jua alipofika hapa ndo nilivyo beat na kwanza nikasikia ile 47 nikaunganisha nikajua ndo huyu.
Mwenyewe nilivyosikia jingo wangu 47 nimeshtuka.
Ulikuwa unajua kama ishatokaga hiyo ngoma?
Yeah, najua. Najua ya Malume na Chidi Benz ilikuwa ishatoka muda.
Si ndio?
Oh yeah.
Yeah.
Kwa kuna hatiati, maana beat zingine ukuta unajipigiaga mwenyewe. Wanakulipa au free kwa sababu wewe mwenyewe msanii wa wanangu.
Hiyo inafuatana na ukaribu, si unajua?
Familia. Mm.
Inafuatana na mtu unaishi naye vipi. Kuna mwingine anaweza kukulipa, kuna mwingine mnaweza mkafanya project ambayo ikawalipa wote wawili.
Si ndio?
Yeah.
Mm. Okay.
Kwenye bio yako pale mzee wangu Instagram sasa, nimeona umeandika 3 TMA award winning. Kumbe zile tuzo zinatuverify kabisa.
Yeah.
Nikawaza kwa nini siku fulani wewe kuposti kwamba hizi tuzo hazina hela na vitu kama hizo ni nini, afu ukaja ukafuta. Ilikuwaje? Ulivurugwa au nini?
Unajua kuna posti ambazo zinafuatana na vibe, unajua kuna muda unakuwa uko na mambo yako afu unaambiwa kuna kitu tulikuwa tunategemea, unajua kulingana na tuzo za mwaka juzi. Kwa kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea, kuna watu walikuwa wametoka huko wako na mafamilia na nini, walikuwa wameenda pale, kuna kitu wanategemea baada ya tuzo.
Yeah.
Unajua mshindi akishachukua tuzo, kuna walau kuna kitu fulani kitafanyika.
Kabisa.
Kwa hiyo kilivyokuwa kimya kimya kimya, sasa ile siku ilikuja ilitolewa message kwenye group kama bana nini nini, haitakuwa na kitu, haitaambatana na kitu chochote nini na nini.
Basha kaki hakuna.
Kwa hiyo kwanza pale unashtuka kwanza pale. Kwa hiyo mimi nikaposti, afu baadaye nikatulia nikafuta.
Mm. Oh yeah.
Haikukuletea kitu kibaya baada ya pale, maana kuna watu walikutana nayo.
Au simu hazikupigwa, yeah.
Kwa sababu mwenyewe nilipoona nikasema hii itaita naomba ni screenshot nikae nayo kwanza.
Pale simu zilizopigwa za waandishi wa habari.
Ala, za wenyewe ambao ulikuwa umewaandikia ujumbe TMA.
Wazee waelewa uzuri, wanatuelewa na wanatupa elimu kila siku kutuelewesha nini kinaendelea.
Oh yeah.
Yeah.
Kitabu cha maadili, mwongozo wa maadili katika kazi ya sanaa ushaenda kukipata?
Umekipata kabisa na niko sasa hivi kama unasikia nyimbo mpya umezisikiliza.
Umekisoma?
Ameambia mapenzi.
Umesikia na sasa hivi naambia mapenzi.
Kwa tusitarajie. Eh?
Wewe ulikuwa unatarajia nini?
Tusitarajie mistari ya ukakasi kutoka Baddest. Baddest ndio Baddest.
Hamna. Mbona tunaimba sagodi, tunaimba vitu.
Hiyo ni sehemu tu.
Sema lugha tu.
Yeah.
Kuna lugha ya mtaani, kuna lugha official. Kwa si huwa ili tuendane na wanetu wa mtaani, tunatumiaga lugha za mtaani sometimes.
Yeah. Kabisa.
Yeah.
Kuna watu wananiambia wewe ni miongoni mwa watu ambao ushatumiwa link ya kujiunga kwenye ile group la wale underrated ambao wapo kule kina Stamina kina nani. Unajiona ukiwa na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa underrated kwenye game?
Mimi sipo kwenye hiyo group mjomba. Mimi sipo kabisa.
Hapo hapo kwenye kuwa underrated,
Yeah.
Yeah.
kuna stories zilitokea kama 2 years or 4 years ago,
Yeah.
Yeah.
kipindi jamaa anakuja. Unajua kuna mziki alileta Baddest kama genre yake.
Yeah, sure.
Kuna watu kina Lava Lava kina nani walifuata hizo njia hizo.
Yeah.
Mwalo.
Hiyo vipi ilikufaidisha kwa namna yoyote au imepita tu hivyo? Kwa sababu unajua kuleta genre, inaweza kusema ilikuwa ni genre yako.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli, kweli, kweli.
Dance fulani hivi reggae afu ya Kiswahili sasa.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Na kama unakumbuka ule mwaka nilipost nilijishukuru mwenyewe kwamba nashukuru kwa 90% nimekuwa game changer.
Ndio. Yeah.
Ni 2021 kama sikosei.
Ilikuwa 2021 hiyo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo imenisaidia kwanza mimi kujua kama kuna kitu naweza nikakifanya afu hii industry nzima ikafuata kile kitu ninachokifanya.
Mhm.
Hiyo ilinisaidia kunipa mood ya kuendelea kufanya mambo makali.
Hivi kina nani walifuata ile style? Tukumbushane hapo.
Tagombana.
Kumbushe watu wana stress za mipira.
Watu, no, ujue mimi sijui ila mashabiki wanajua. Mimi sijui ila mashabiki wanajua kwa sababu walikuwa na comment pia kwa watu wengine au wana mention kwenye ngoma ambazo hawanisikii.
Yeah.
Yaani hiyo mpaka leo kuna ngoma ukipost, kuna aina fulani ya muziki ukiufanya ukaupost, kuna shabiki wangu mmoja atani mention pale kwamba umo akiwepo Baddest itakuwa ni noma.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na kuna watu ulioandikia ngoma na ukawatengenezea beat kabisa, wakubwa wawili watatu hivi.
Wengi kweli. Yeah.
Walikumention credits
Huko hatoi credits. Ndio maana niliacha kuandika, sasa hivi siandiki.
kimya. Ndio maana uliacha.
Sasa hivi waandikia
Yeah, siandiki kabisa.
Okay.
kwa sababu ya credit au kwa sababu ya maokoto?
Sasa unaona, unajua kuandikia ni kama unaweza ukaitoa nyimbo yako ambayo ni hit ukampa mtu, alafu ukaona ile wewe upati kitu chochote, yani hamna credit, hamna maokoto, hamna issue yoyote. Kwa mwisho wa siku unaona hii nyimbo inaweza kuwa ya kwangu, afu nikaitoa mimi kama mimi kwa jinsi ninavyoitaka, au either mtu aje na biashara ambayo imeeleweka ya kwamba bana bado nataka ngoma, lakini tunafanyaje? Kwa sababu mimi naweza nikatengeneza kabisa, ni wewe ukaja kama ulivyo, yani ile
Yeah.
ukaja nyumbani then ukaondoka na nyimbo yako, yani unakuja na flash au na external tu, ila ukirudi unaondoka na nyimbo yako.
Yeah.
So
Unaenda kufuata mamilioni unarudi nayo.
Uko semaje Oji?
inawezekana. Yeah.
Hiyo kweli nilishuhudia somewhere. Ana studio yake kabisa, anasafiri nayo by the way.
Oh yeah.
Yeah, ni mobile
Real life.
Kuna kipindi kuna
studio.
Anaingia nao chakatu chake.
Kila sehemu nipoenda ipo.
Oh yeah, mwaka jana, if I'm not mistaken, utanisahihisha, ulikuwa na safari nyingi sana za mwewe.
Yeah.
Yaani hadi ulikuja hapa tukakuuliza bado
Funga sana
Yeah.
si imekuwaje hivi na
mkanda.
Kweli.
hivi. Yaani safari fulani hivi za gharama sana.
Yeah, sure.
Mwaka huu hatujaziona sana, ni kwamba rate yako kufanya show imepanda ama kumekuwa kuna kitu gani?
No, sasa hivi inawezekana kuna vitu fulani sitaki kuviweka sehemu fulani, ila mambo yanaendelea.
Sasa utuweke unajua ndio unatutisha.
Mwewe kama kaa.
Ukiweka vile vitu ndo
Ujue nishaposti mwewe mpaka yani too much. Yani unajua katika watu walioposti mwewe, yani kuposti yani kwa mwaka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, yani mpaka ile style nimeichoka. Yani mimi ile style sasa hivi sielewi.
Seflani zimekuwa nyingi.
kwa show zako zinaendelea kama kawa, eh?
Kama kawaida wewe uliza kila weekend utasikia tu niko sehemu fulani, sehemu fulani, sehemu fulani.
Kuna kitu kimoja mimi nikikaa na washikaji zangu kwenye sehemu zetu za vikao tunazungumza sana.
Yeah. Yeah.
Sehemu zetu za vikao tunazungumza kwamba kuna kipindi kama ile Whozu Baddest ilibasti sana kiasi kwamba nyinyi wenyewe mkaja kusema kwamba sisi kila mtu anafanya mitikasi yake, sio kwamba ni kundi na vitu kama hizo.
Yeah, noma. Noma kabisa. Yeah, sure.
Chege na Temba pia walikuwa kama kundi, afu kila mmoja akaendelea na mitikasi yake, wakaja kuona kama mbona ile kama Chege na Temba sasa inazidi kuwa kubwa kuliko hata sisi wenyewe, watu bado wanaitaka.
Yeah, sure.
Sasa hivi wamekuja wana TNC ya
Yeah,
TNC.
kwao, maokoto yanaendelea kama kawa.
yeah, okay.
Ile Whozu na Baddest mbona kama hamjaichukulia serious sana? Hamtaki urafiki, hamtaki mtu awachadili na hela zake, au mnaona mtapigana?
Hamna, sio tupigana. Afu hatujai hata kupigana. Wala hatujai hata kuwa, yani haijai, yani ni hivi tu, haijai kuwa issue yoyote.
Yeah.
Yani kwamba tu yeye anafanya solo na mimi nafanya solo. Unajua si kicho kwa kinatukutanisha sana ni ile Too Much Man ambayo ni Fred Vunjabei.
Yeah.
Si ndio?
Kipindi kile tulikuwa tuko karibu naye sana. Lakini kwa sasa hivi ukiona tuko mbali kidogo, kila mtu yuko mbali mbali, sio kwamba tuwasiliane, lakini kile kilichokuwa kinatukutanisha kwamba mimi napeleka nini demo zangu kwa Fred, ila anasikiliza, Whozu yupo, tunafanya collab, nini inatokea, ndio kitu ambacho kilikuwa kinatukuta, ila tukua kundi.
Si ndio? Kwa hiyo manake ukaribu kama uliweza kuunganishwa, yani kwamba mimi na Kelele tulikuwa tujuanage. Tinga limekutanisha, lakini sasa hivi ukiuliza ratiba ya Kelele yote ninayo.
Na ndio hivyo.
Wewe kama mwaneno aliweza kuwakutanisha hivyo Fred, maana baada ya pale ilikuwa ni rahisi sana wewe na Whozu pia kuanza kulinki mkaendelea na madumbwana.
Yeah. Si tuna link, yani tuna link kabisa mwanangu.
Madumbwana yako wapi? Ile Whozu na Baddest watu walikuwa tayari wanachukulia hela ile, ujue ile.
Ilikuwa kali sana.
Ilikuwa ni kali.
Ile hata kwenye show unaambiwa sasa hivi pale linaanza lile pwa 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 pwa.
Wow.
Apande mmoja unategemea nini? Zile hela mmeziacha tu
Haiwezekani.
Sure.
zipo.
Sure, inabidi tuzungumze. Inabidi tuzungumze ni namna gani inakuwaje hilo kundi.
Nyie hamjawahi kuiwazia hiyo.
Asiki ukweli hatujai kuanza kwa kundi wala kwa si tumeanza tu kama kuna project kama zile.
Oh yeah. Basi hata msiwe kundi basi.
Kwa mfano zile ni project ambazo zinaweza zikatokea muda wote, yani tukazifanya tena.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni project, ila swala la kuungana ndo nasema labda yani kwa kundi ni kitu kingine.
Kwa sababu kwa wakati huu Whozu anafumua madude, eh?
Kivumbi
Anafumua madude kweli kweli. Kwa hiyo tulikuwa tunahisi kama vile ngo kuna chemistry kati yako na yeye.
Sasa hivi wanachanganya. Yeah, sure.
Afu ikawa kitu na mwezi wa 12 wa maokoto huu.
No.
Mambo kama mazuri.
Ni kweli, ni
Oh yeah.
au majukumu yamezidi?
kweli. Eti majukumu yamezidi.
Familia inakaba, eh?
Kila mmoja yuko na
No.
Sitaki.
gangster.
Maji yameloa. Geng yako kubwa umekuja na, sijawahi ku experience wewe.
No.
Ukija hapa utakuja na mtu mmoja ama utakuja mwenyewe, lakini umekuja na washikaji zako, miwani ni kubwa sana.
Well, yeah. Yeah.
Unaona mwanangu, eh?
Yeah.
Safi sana vijana wa Tanzania hawa,
Wanangu yeah, ni Watanzania huyu.
Kama Black Americans fulani hivi.
Oh, jamani, eh?
Ni Watanzania, huyu anaitwa M Lich ni msanii.
Oh yeah.
Huyu anaitwa Kenski ni msanii, huyu Awesome ni producer pia, ni nafanya naye kazi kama manager. Yeah.
Awesome.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, hela zangu kwa mitego ushachukua?
Au Awesome anamdai naye.
Taarifa kwenye album ya Mitego wakati ana release, miongoni mwa taarifa nilizokuja kupa ile Rais wa Kitaa, ile album miongoni mwa taarifa ambazo nilipokea ni pamoja na za Awesome pamoja na hiyo ni True Name, wakiwa wanadai maokoto yao kwenye ile album.
Ipi hiyo? Rais
Sasa Rais wa Kitaa aliwalipa au bajeti ya serikali yake bado haijatoa?
Lilipa. Tulimalizana naye.
Ya, kumbe haya mambo lazima tuje muyaweke kwa watu kwanza ndio yamsaidiwe.
Bayana.
Chini chini hayaendi.
Unajua tu ni vile makubaliano na nini, sema alikuwa tu hatukukubaliana vile vizuri, lakini mwisho wa siku kila kitu kiko sawa.
Si ndio?
Hao ni maproducer wawili, huyu producer na huyu producer.
Yeah.
Swali moja simple sana. Hivi kati ya producer na msanii, nani ana contribute sana? Ni nani ambaye anastahili kupata hela sana? Ni in easy way tunaambie mwanangu.
Anajibu mimi au?
Wote wawili kama vipi?
Okay, najibu wote.
Okay, anza wewe basi
Okay.
Nani anafanya kazi kubwa yani nani mbadi?
pata sikia.
Okay, kazi kubwa inafanyika na wote wawili, ila kuna mmoja anakuwa anaanzisha kazi, mwingine anamalizia. Kwa sababu inawezekana kwamba ukitoa ngoma yako watu watapenda maneno ili beat hit, au ukitoa ngoma yako watu watapenda beat ili maneno ya hit. Kwa hiyo wanategemeana.
Okay.
Hata kwenye mapiano.
Sasa piano producer ndo anamaliza kila kitu.
Inawezekana watu wamependa kile tu.
Sema labda ungesema kwamba labda kwa sababu producer yeye kazi yake ana create, akisha create pale msanii anaweka melody, baada ya pale msanii kazi yake kubwa ni kufanyia promotion ile kazi ya producer. Kwa sababu producer akishapiga ujue atakuwa anajisikiliza yeye na wanaye.
Asema kuna zile ambazo
Hasa kuna nyimbo ambazo wewe upendi beat, unapenda maneno.
Kama ipi?
Kwa mfano,
Ngumu sana.
yeah.
yani kutopenda beat, kupenda maneno.
Mfano kama ngoma ipi hiyo beat?
Kwa mfano always muziki ya taratibu unaweza kuwa wewe usikilize sana beat kuliko kile mtu anachokiimba, ndio kinafanya wewe feel sana.
Kwa acapella linaweza likaenda tu acapella.
Muziki wako wewe mfano muziki wako wewe Baddest, ukisikiliza zile ngoma zako, nani ambaye
Yeah. Yeah. Mimi muziki wangu mimi tunategemeana mimi na beat. Tunatani. Yaani asiharibu mtu yoyote kati yetu.
kwamba mnaangalia na hapa?
Chemistry
Tunaangaliana hivi.
Ukiangalia majina ya ngoma za Baddest,
Yeah.
Mwenyewe nimeangalia hapa hatari.
yana kitu. Ngoma ya mapenzi, ngoma inaitwa Kampito. Sijui unaelewa? Inaitwa nini?
Hiyo love song hiyo kama
Kampito. Hiyo ni love song. Ile ngoma ile nyingine inaitwa
Miluzi.
Miluzi.
Yeah.
Umesikia hizo title?
Nimesikia.
Last project ambayo ametoka kuachia inaitwa Amebana Ameachia.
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 Yaani unaelewa ni street fulani hivi anadili na mitaa.
Taka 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 taka.
Kwa nini Kampito? Kwa nini Miruzi? Yaani kwa nini majina ya ngoma zako yanakuwa yanaenda hivyo? Yaani ndani ndani sana, mtaani kabisa.
Afu kitu cha ajabu ni kwamba nakuwa napata zile line. Nikipata yale maneno ya kwenye chorus inakuwa ni rahisi kupata jina la nyimbo. Kwa chorus ndio inakuwaga kama hivyo, yani wewe ndio kitu ambacho kwa mfano ile title yenyewe wewe huielewi. Ni kulingana na ile chorus ambayo inakuwa imeimbwa pale. Kwa chorus ndio inanipaga jina. Sagodi, Zagamua, hivyo hivyo.
Kampito.
Kampito, Miluzi.
Kampito kametokana na nini? Kampito ni neno kabisa.
Yaani ni kapenzi fulani hivi, ni kapenzi kamoja ambako akatumii muda mrefu.
Tashwa. Kampito.
Ndio mapenzi yako jinsi yalivyo.
Ilikuwaga hivyo.
Zamani.
Ilikuwaga.
Sema ile yake ile
Okay.
Yeah.
ya 20 ile kweli Kampito.
Kale kampito.
Kwa nini mmechagua hiyo?
Kale. Ndio ilikuwa kale ndio Kampito kenyewe.
Asababu ndio hiyo watu wanavutana, tudate, tunadate, tudate, tuliwahi labda kufanya kazi. Yaani unatuchosha.
Sasa kuna wengine labda kampito kamepita muda mfupi zaidi.
Aka usiku, alafu asubuhi tumeshaachana.
Kuna wengine labda kanawezekana zaidi yako. Muda huo huo watu wamependana wameachana.
Gharama yako kubwa ushawahi kuitumia kwenye mapenzi ilikuwa ni shilingi ngapi?
Yes. Gharama kutumia sehemu gani?
Kwenye mahusiano, yani kumpa mwanamke.
Kuonga.
Kuonga, kununulia zawadi.
Yaani ile ulisema mama hiyo
Mimi mwisho ilikuwa 200.
200 shilingi 200,000.
Laki B.
Lakini
Ambao ulifanya nini?
Nilimtumia tu.
alikufurahisha.
Ile feeling nataka umsikilizaji apate ile feeling ya kutuma 200,000 alafu sasa imeshaenda ile message imerudi, umekaa sana unasema hivi 200 ndio imeenda.
Box mbili.
Ilikuwaje hiyo?
Owe, kuna feeling fulani inatokea kwamba kisitokee chochote, unajua?
Kwanza unaweza kuhisi kama au ningesikilizia baadaye baadaye.
Ulinzi unaongezeka kwanza.
Imefika. Hata kuna ile unaweza kumtumia mtu alafu ajibu wewe.
Kama ulikuwa unampigia simu mara moja unaanza kumpigia mara 10. Vipi?
No. Hiyo 200,000. Ah, jamani.
Umetumia vizuri.
Kopoa.
Ai, sawa, double release ndo uko nayo. So tunaanza na Kampito. Kampito ndo tumeshaelezewa kapenzi fulani hivi ambako kamepita shwa.
Okay. Kana.